Hey, hello, hello good people, habari yenu? Mimi niko mzima na mengi yametokea. Tumeangalia hii mission ya Senior Dave. We are eagerly waiting to see Mfalme, but now Mfalme is here. After all the ups and down, the sides we understood what kila kitu ambacho kimetendeka, but finally Mfalme is here. But you know, there is a question that I'm asking myself. Sijui kama wewe ulikuwa unadhani kama vile mimi pia nilikuwa nadhani ama ulikuwa vipi? I was thinking, sasa tukifika kwa mfalme, tukionyeshwa mfalme ni Bravo, tunaenda kumuona. But I'm wondering, huyo ni mtu mwingine tofauti ambaye ni mfalme wa sehemu hii. So it's like I'm seeing that hiki kikundi cha Bravo sio, it's not like ni kikundi kidogo tu, ni watu ambao wako na connection all around the Kenya. Manake sasa I'm starting to think that Bravo labda ni mkubwa wa hicho kikundi, but sehemu nyingine tofauti, labda huko Nairobi. Hapa Pwani mahali ilisemekana babake Senior Dave yuko, kuna mkubwa wa hapa ambaye ni mfalme. So kile kitu ambacho mimi naendelea kuombea na ninaendelea kujiuliza, babake Senior Dave yuko hapa kwa huyu mfalme ama yuko wapi? Manake the main, kile kitu ambacho kiliwaleta akina Senior Dave hapa kikubwa ni kumpata babake Senior Dave pamoja na Officer Jared. So I'm trying to ask myself question. Officer Jared na babake Senior Dave wako hapa Pwani, wako hapa Pwani, hapa mahali kuna huyu mfalme, ama wako sehemu gani? Manake mimi nikikumbuka vizuri sehemu ile ambayo tulikuwa tumeona from the beginning, ambapo babake Senior Dave alikuwa wakipasua mawe, sehemu ile ilikuwa inakaa kama timboni timboni hivi, haikuwa inakaa kama karibu karibu na bahari. Manake mimi niliangalia hiyo sehemu, hata ukirudi kwa hiyo video uangalie, ilikuwa ni kama kuna mlima kutoka juu ukateremka, wakapigwa picha hapo wakifanya kazi, na venye walikuwa wanatembea hiyo sehemu hiyo, Bravo akitembea, haikuwa inaonekana kama ni pwani, ni sehemu ya huko coast. That is the question that I'm trying to ask myself. So babake Senior Dave anaweza akawa yuko wapi? Manake wao walifanya tu kupata location, wakaambiwa babake Senior Dave yuko Malindi. Location imewaleta all the way to Mtwapa. Wametafuta, wameangalilia, yes, kuna magaidi, kuna mpaka mfalme, kiongozi wao. That is why I'm telling you people, penye mimi ninaona ni kama hiki kikundi ni kikundi kikubwa sana, ni kikundi ambacho kiko na watu ambao wako Nairobi, ni kikundi ambacho kiko na branch ingine huku Coast. That is why hii mission ya Senior Dave imekuwa ngumu on the other hand. Manake sasa kucha kutafuta kupita pita, upate huyu uende hapa, upate huyu uende ende hivi tena unakorogeka. Yani hata hao magaidi wenyewe kila siku baada ya nyingine unapata magaidi wengine tofauti. Ukienda hapa tulikuwa tunadhani ni Bravo na nani, tunapata kuna mfalme. Tukienda hapa unapata tena kuna mkubwa mwingine, kuna sijui nani, kuna nini. So hawa magaidi ni wengi, my people. Kitu ambacho nimeanza kurealize, these goons are many, ni wengi.
Si watu unaweza ukasema eti unaweza ukahesabu hivi ama ni kikundi fulani cha watu ambao utawapata mahali fulani waishie hapo. By the way, mimi hapa sasa ndo nimeshangaa kama huku tena kuna mfalme. Hey. Na by the way, they have tried to protect that mfalme. Wamejaribu kumficha, wamejaribu kumweka mbali. But Mungu naye ni nani? Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamuomba each and every time asaidie ili huyu mfalme aweze kupatikana, at least tuanze kuona mwanga wa kesi hiki. Manake kufika sasa hivi, for sure tuambiane ukweli, kufika sasa hivi ni magaidi tu tunakaa kupata tu, ni magaidi wako hapa, wamepata gaidi mwingine, mwingine yule anakaa kunguru, tuonyeshe hivi, fanya hivi. That is the only thing that we have achieved. But sasa hivi huyu mfalme akipatikana, I'm very sure huyu ndiye mtu sasa mwenye ako na siri, ndiye mtu mwenye anaweza akasema hii kazi yao wanaifanya vipi. Na kama huyu mfalme ndiye ako na baba yake Senior Dave, ama baba yake Senior Dave ako in a different location mahali Bravo yuko. Hiyo ndiyo siri ambayo tunataka kuifahamu vizuri. That is the only secret that we want to know. Where are those people? Wamefichwa wapi? Wamefichwa wapi? For sure, mimi nikijaribu kuangalilia tu mambo vizuri na nikijaribu kutathmini kwa undani, ninaona if hapa Coast kuna mfalme ambaye ndiye kiongozi wa sehemu hii, then it means Bravo ni mkubwa zaidi ya huyu mfalme. Manake I remember that the first time timu Senior Dave wakikutana na wale watu huko kwa port, wale watu wanasema, "Hey, ama mmetumwa kumtafuta Bravo, mmetumwa kumtafuta Bravo. Nyinyi ndio wale watu tuliona kwa video." What are you thinking? Hawa watu they know Bravo very well. Kunaweza kuwa kuna uwezekano hiyo timbo iko sehemu sehemu around na mfalme yeye ni mdogo wa Bravo, lakini hawa watu wengine wanakaa kukuambia mkubwa wetu ni mfalme, ni mfalme. Lakini ukifika kwa mfalme utakuja kulia rais tena kwa mfalme kuna channel nyingine kwenda juu. Hey, that is why my people I'm seeing that this mission is hard. Na hicho ndicho kitu kimefanya hii mission iweze kuwa ngumu kiasi hiki. Manake hawa watu si wachache, hawa watu ni wengi. Kitambo useme hawa watu wamevamiwa mpaka wameisha. It's not a easy job. Sio kazi rahisi. That is why mimi ninashukuru kile kitu ambacho Senior Dave wamefanya. Sasa hivi mkifika kwanza kwa mfalme, manake magaidi ni wengi, magaidi ni hivi. Hapa sasa bunduki ifanye kazi. Hapa sasa bunduki ifanye kazi. Don't, hakuna haja ya kupembeleza sasa, ni kufyeka, kufyeka, fyeka, fyeka. Hawa magunzi wakifyekwa vizuri, that's when mfalme atapatikana. Mfalme akipatikana, yeye ndiye atapatiana a way through mpaka kwa Bravo na sehemu ile ambayo babake Senior Dave na Officer Jared wako. Manake kwanza tati kitu ambacho kinaniuma kabisa ni usalama wa Officer Jared na babake Senior Dave. Kama tuliwaona at that time vile walikuwa, what are you thinking saa hii watakuwa katika hali gani? My people, it's hard and I know those people are passing through hell. Manake the moment Bravo atachua Coast region ambayo kuna magaidi wake wengine wamevamiwa, he will treat akina babake Senior Dave na Officer Charles or Officer Jared mercilessly, atawafanyia kitu mbaya.
But my people, let us pray for those people. Na huyu Guide Charles, I'm wondering na yeye alichukua kale katoto, kale ka house girl. Sijui alienda kukafanya nini mpaka amepotea mpaka saa hii. Hajasema chochote ama ako na mpango gani ambaye anaupanga. But haya yote I'm telling you, wanaisha. Nusuna si kitambo wanaenda kupotea na kuisha kabisa. Mungu awabariki. Let's continue praying for this mission, kwa sababu sisi sote tumeweza kushuhudia na kuona kuwa hii mission is not as easy as we had been thinking about. Mungu awabariki. Tukutane on the other video.